By the way, video ambayo ilipostiwa na Mama Dangote kwenye ukurasa wake wa Instagram ambapo ilimuonesha Diamond akiagana na ankali wake anaitwa Tiwa Platnumz, akitaniataniana baadhi ya vitu pale kwenye ile video, akisema kwamba Diamond Platnumz wakati atapokuwa anarudi night atamisi sana anko wake Taya kwa sababu amekuwa akimsaidia baadhi ya vitu kama vile kumwandalia chakula na kuweza kumpasia kanzu zake. So mashabiki wakakuja juu sana kwenye baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinazungumzwa pale, ikiwemo hivyo vya kuweza kumpasia kanzu na kuweza kumwandalia chakula. Wakadai kwamba majukumu ya bibi Zuchu ni yapi, kwa sababu majukumu ambayo anayafanya anko wake ni makubwa kinoma na anastahili kuyafanya bibi anaitwa Zuchu. So hili limeibua mjadala mzito kwenye mitandao ya kijamii ambapo sasa likamfikia Mama Dangote baada ya comments kuwa nyingi kinoma na maswali kuhusiana na hichi ambacho kiliweza kuzungumzwa kwenye hiyo video. So nini ambacho so Mama Dangote amekuja kumjibu moja ya shabiki ambaye aliuliza au alihoji kuhusiana na issue hii ambayo imekuwa ikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Shabiki alisema umependeza, ila kwa ile video ya Taya kusema ndio anamfanyia kila kitu mjomba, umewapa watu maswali mengi mzazi, unatakiwa uwe na furaha, mwanao asilimia kadhaa ametulia sababu ya Zuu halukiluki ovyo, hilo ni la kushukuru kwa kweli. Akaja kumjibu hapa akisema, akamtagi kwambia, jamani naombeni mnitue tena mnikome, mtu akijamba mmemjambia, mtu asiteme mate mmemtemea, mtu kwa nini hii akaunti nakataza kuposti, hebu acheni. Akatukana hapa akaandika ungese bwana, tuacheni na maisha yetu, tusitaki kupangiana kitu kwenye akaunti yangu please. Of course ni Mama Dangote, mama yake Diamond Platnumz aliandika hivyo akimjibu shabiki ambaye alihoji kwa nini Diamond mjomba anamfanyia vitu vile vyote kama kumpasia kanzu, kumwandalia chakula na vitu kama hivyo. So maswali yalikuwa ni mengi sana kwenye page ya Instagram ya kwake Mama Dangote baada ya kuposti ile video, then akaja kushabiki akaja kuhoji hapa. Na huyu sio peke yake, kuna wengi ambao walikuja kuhoji hii issue ya kufanyiwa kazi na mjomba wake, kwani Zuchu ana majukumu gani kwenye familia yake? So akaja kujibu hapa, kilichokuja kujibiwa of course kimejibiwa kwa gazba kinoma na jazba ambayo imeweza kutumika hapa katika kujibu hii comment. So mtazamo wako ni upi kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kupitia videos ambayo aliposti mwenyewe kwenye ukurasa wake wa Instagram akimuonesha akiwa Diamond anaongea na mkali wake anaitwa Tiwa Platnumz. So na kwenye hiyo video ni kama Diamond na Msidogo akapiga sana msuri kwa sababu ada ambayo wametoa shule ni nyingi sana, zaidi ya milioni 53 kwa mwaka, lakini wamechoka makelele ya muziki, ni kama anataka kubadilisha occupation, kwa maana ya kwamba awache daktari ili aweze kuipa heshima fulani kwenye game ya Bongo Flava Tanzania. Una mtazamo upi? Tukutane kwenye sehemu ya comments.